Neno. Baba wa milele, umetupa kipindi cha kujifunza neno na majira haya ni ya neno, tunaenda kusikia neno lako. Naomba usikivu wa kipekee na wa kitofauti kabisa katika usikiaji, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wageni wanaoingia kutoka Marekani, wamama wawili ambao wamama hawa nimekuwa mwalimu katika chuo cha Biblia Marekani, na niliweza kuwa mwalimu kwenye chuo chao na wao walikuwa ni wanafunzi. Bwana asifiwe. Na wanakuja kufanya huduma ya mwezi mmoja Tanzania. Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura 21 mstari kuanzia wa 20, anasema Yerusalemu itaingiliwa kivita, ole wa wamama wanyonyeshao na wenye mimba siku hiyo, maana kutakuwa na dhiki katika taifa na watu watakuwa na hasira na taifa hili, watakapobomoa hekalu na jiwe halitasalia juu ya jiwe. Haleluya. Itakuwa ni dhiki ya Israeli, ili inaitwa dhiki kuu ya Israeli. Anasema haijawahi kutokea katika Israeli kama hiyo siku, na wakaingia kwenye dhiki Israeli. Lakini dhiki ya mataifa inakuja kipindi ambapo ishara ya jua na mwezi na nyota na bahari na mtikisiko wake, watu wakipigwa na hofu na mshangao kwa yale mambo yatakayopata ulimwengu. Inaitwa dhiki ya mataifa kwenye Luka 21 mstari wa 20 kuendelea. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo dhiki ya mataifa inaanza kuanza pale kanisa limenyakuliwa. Kanisa linapotoka duniani, linapochukuliwa kutoka katika eneo la hasira na ghadhabu ya Mungu. Ndio maana ya unyakuo. Unyakuo hauna maana nyingine zaidi ya ila ni kuondolewa kwenye hasira. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Saizi kanisa hatuko kwenye dhiki kuu. Kanisa tuko kwenye kipindi ambacho ni cha kipekee sana, kinachoitwa kipindi ambacho Mungu anaachilia nguvu kubwa katika kanisa ili kuweza kusababisha watu kuijua habari njema za Kristo na kuokolewa, watu wakapate kuokolewa kwa wingi, kwa sababu ile siku iko karibu. Kwa hiyo tuna opportunity sahihi ya kuhubiri Injili kuliko kipindi kingine chochote. Unaposikia moyo unatamani kumtumikia Mungu, hebu tumika kwa nguvu zote, maana hichi ndio kipindi chake ambacho kila mtu atakayefanya kazi ya Mungu, Mungu atakwenda kumfunika na utukufu mkubwa siku ile atakapokuja. Na usikose kumtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tuna nafasi iliyobaki ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Ndugu zangu, huko tulipotoka ni mbali na hapo tunapokwenda ni karibu zaidi. Kwa hiyo hapa sahihi, tangu kanisa limeanza kupita katika kuhubiri Injili, tumeshamaliza miaka 2000, ambayo hiyo miaka 2000 ni miaka ambayo Mungu ameachilia neema juu ya dunia, watu wapate kuokolewa kwa neema, waingie katika uzima wa milele kwa njia ya Kristo Yesu. Haleluya. Sasa na wewe ukibahatika kwenye nafasi hiyo, do not take by chance, yani fanya kwa nguvu zote. Amen. Usinione Absalomu nahubiri tu ukasema yeye ni Mungu amemuita. Biblia inasema hivi, Musa akaambiwa na Mungu, nenda mwambie Farao aachie watu wangu watoke wakanitumikie. Anataka kila mtu aende akamtumikie, sio mhubiri fulani tu ameitwa na Mungu alafu wewe ukakae upike mandazi na chakula nyumbani kwako akasema sijaitwa. Nenda kwa jirani yako mwambie, nenda kwa yule uliyoko naye sokoni mwambie, nenda kwenye simu yako waambie kwamba saa hii ni saa ya neema na wokovu, na kwa watu wote watakaoamini watapewa msamaha bure. Na kama watadharau usiogope, maana siku ya ghadhabu ya Mungu ikiwakuta wataikumbuka ile siku ulipowaambia. Tengeneza, tubu, badilisha maisha yako. Watakapokuwa kwenye dhiki watakukumbuka. Lakini wale watakaoamini pia nao hawatakusahau, watakukumbuka kwamba wewe ndio ulisababisha wakapata kubadilisha maisha yao, wakampa Yesu maisha. Sema kwa sauti amen. Kwa hiyo sikukuu ya matarumbeta ndio tunaingojea saa hii kwa hamu zote, na ipo karibu kuliko sikukuu nyingine yoyote. Haleluya. Iko karibu kuliko unavyofikiria, kuelekea kwenye kipindi baada ya unyakuo tu, baada ya unyakuo tu, kanisa litakapokuwa limeondoka, amen, pataingia sikukuu inaitwa Yom Kippur, Yom Kippur au Yom Kippur. Maana yake Kuna kisasi kwanza, mapigo kwanza, na dunia itapigwa sio kwa njia moja tu ya kawaida, itapigwa kwa hali ya hewa, itapigwa kwa njaa, itapigwa kwa magonjwa, itapigwa kwa vita, itapigwa kwa mabadiliko ya tabia nchi. Dunia itatikiswa, Biblia inasema itatikiswa, nchi na bahari na vyote vilivyomo ndani yake, na mbingu itatikiswa. Hali itakuwa sio hali, maisha yatakuwa hakuna maisha, mahali pa kukimbilia hakuna, utakimbilia mauti, mauti itakimbia, kifo kitakataa. Wenye pesa, pesa zao hazitawaokoa. Wenye majumba mazuri, wenye makazi mazuri, matajiri wazuri, dunia wana sifa, wana heshima, hawatapata nafasi ya kufurahia furaha ya mali zao. Kipindi cha hasira ya Mungu. Mtu atapigwa na majipu kuanzia kichwa mpaka mnyayo za miguu, majipu yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo yasiyopona. Unajaribu kutafuta uponyaji wa tatizo dogo, ndio linaongezeka kuliko kawaida. Maumivu yake yatakuwa kama maumivu ya nge yatakayoongezwa kuwa mara 7. Maumivu ya nge, mimi nilishawahi kuumwa na nge. Sijui kama ushawahi kuumwa na nge. Nge ana sumu ya ajabu. Sasa maumivu yale yatakuwa ni mazito. Ni sikukuu ya Yom Kippur, ambapo siku hiyo Yesu sasa ataona, wacha nishuke sasa nikafanye upatanisho na taifa moja tu, Israeli peke yake. Hata kuja kwa mataifa tena, hata kuja kwa makabila mengine tena, anakuja kwa taifa moja peke yake linaloitwa Israeli, ambalo tangu utawanyiko mwaka wa 70 AD walipoingia kwenye dhiki yao, Israeli waliingia kwenye dhiki yao. Ole wa nchi hiyo, ole wa taifa hilo, ole wa wanawake wenye mimba na wanyonyeshao, ole wa siku hiyo isije kawa ya baridi, maana hawataachiwa jiwe juu ya jiwe, watawaua kwa makali ya upanga, watakuwa na hasira juu ya taifa hili, nao watawatawanya na kuwapeleka kwenye kona nne za dunia. Walishatawanyika, walisharudi kama Yesu alivyosema, na utimilifu wa mataifa utakapotimia, taifa la Israeli litarudi kwenye ardhi yao, na Mungu ameshawarudisha kwenye ardhi yao, na wameshachukua udongo wa nchi yao, wameshaimiliki na Yerusalemu. Saa hii hapo walipo wako kwenye maandalizi tu ya vita vya Yom Kippur, vita vya mataifa. Na hivyo vita vimeshaanza kutoa moshi wake, mnavisikia kwenye vyombo vya habari. Hivyo mnavyovisikia ni moshi bado unafukuta, vita vijaanza. Vita bado. Kinachosadikika bado mpaka sasa hivi kilichoandikwa hakijaanza kuonekana, kwa sababu kitakapotokea kuonekana kanisa linatakiwa liondoke. Maana silaha za vita bado hazijatumika. Hizi zinazotumika ni aina fulani ya silaha za kawaida sana. Za kawaida sana. Silaha za maangamizi bado, maana kwa mujibu wa maandiko silaha za maangamizi zinatakiwa kuja kutumika duniani na kusababisha mchafuko wa hali ya hewa duniani. Hali ya hewa itaharibika, mboga huko nje na mahindi na miti huko nje zitakauka kwa dakika. Chakula kitakuwa ni shida. Yaani kupata chakula sio kitu cha kawaida, itakuwa ni shida. Biblia inasema, nami nikamsikia yule malaika yule mwenye uhai wanne akisema njoo. Akaja farasi wa rangi nyeupe, aliyempanda anakuja akitangaza amani. Anatangaza amani kwa sababu kuna vita vinavyoendelea. Na huyo farasi na aliyempanda sio Kristo, ni nabii wa uongo au mpinga Kristo kwa lugha nyingine. Atakuja akiwaambia ulimwengu, basi amani itakwenda kutokea na wengi watamsikiliza na kumwamini. Baada ya kumpokea mpinga Kristo, sasa hiyo kanisa limeondoka. Kanisa halipo sasa hiyo. Hiyo ni sura ya 6 kitabu cha Ufunuo. Sura ya 4 ni sura ya kanisa kunyakuliwa. Nami nikasikia sauti kama ya baragumu ikisema panda huko juu. Yohana akasikia sauti inasema kama ya baragumu, panda huko juu, nikuonyeshe yale yatakayotokea baada hapo.
Basi Yohana akaondoka katika mwili, ile ndo sura ya unyakuo, na akaenda kwenye sura ya 5 akaona protocol ya mbinguni, akamwona aliyeketi kwenye kiti cha enzi na wenye uhai wanne na wazee 24 wanaomzunguka pale kwenye kiti cha enzi, na wakakiona kitabu. Sura ya 6 Yohana akaondolewa protocol ya mbinguni, akaletwa duniani, mahali ambapo sasa mataifa ya dunia yanapoanza kuingia mahali wayaone mapigo. Akaona farasi wa pili, yule mwenye uhai wanne akasema njoo. Farasi wa pili akatokea, na yeye aliyempanda alikuja na kibaba cha unga kwa nusu shekeli. Njaa duniani, duniani njaa ikatokea. Alafu ya tatu farasi mwingine akatokea, anaitwa Mauti na Kuzimu, naye ameambiwa aangamize theluthi ya wanadamu. Watu watakufa kwa mabilioni, watakufa. Na farasi wa mwisho nafikiri ni farasi wa magonjwa, majipu yasiyoponyeka, maumivu ya magonjwa. Sasa hivi kuna magonjwa hayo ni trailer. Ukitaka kujua kuna magonjwa, tembelea Muhimbili, tembelea Bugando, tembelea pale KCMC, utajua magonjwa ni nini. Mimi nashukuru Mungu sijawahi kulala kwa hospitali, lakini nishawahi kufanya huduma hospitali. Kuna watu pale hospitalini hata ukimletea maziwa hawezi kula, mletee kuku hawezi kula, mletee chakula kizuri hawezi kula, anakosa hata uwezo wa kula. Maumivu. Sasa ile ni trailer. Ile sio maumivu, yale ni nini yale? Tunasema ni appetizer, bado chakula chenyewe cha mateso hakijaanza. Sasa ole wa wale watakaobaki kabla ya baada kanisa kunyakuliwa wakutane na Yom Kippur. Oh mama, mmekaa kimya maana mtaki kusikia haya. Mnaogopa. Mwenye hofu hana sehemu katika uzima huu. Sema amen, amen. Mwenye hofu maana yake hana matumaini. Maana yake mguu mmoja huko kwenye moto, mguu mwingine huko kwenye maji. Anajipooza kidogo huko kwa madunia, anajipooza kidogo huku kwenye mambo ya imani. Anabeba Biblia Jumapili, siku zingine zote za shetani. Unajifanya Mkristo kumbe sio Mkristo. Unakuwa vuguvugu. Anasema nitakutapika. Wewe uliye vuguvugu utatapikwa, na ni mbaya ukitapikwa na Yesu. Sijui kama atakuleta tena mdomoni. Ukitapikwa dunia naye itakukataa. Sema amekutapika. Nilishawahi kumuona Mkristo mmoja, sijui kama unamkumbuka jamaa mmoja pale Mererani. Alikuwa Mkristo mmoja pale Mererani, kanisani kwangu pale Mererani. Anakuja kanisani, anawashuhudia huko, tubu wewe, acheni dhambi, unakunywa wewe, pombe zitakuua. Siku moja sijui akaamua kurudia pombe. Akaenda baa, akasema, na mimi naomba bia. Jamaa akamwambia, huyu ndio anatuambiaga wewe. Wakamwambia muongezee. Walevi, unajua walevi wana upendo wa kuongezeana. Wanaweza kukaa usiku mpaka asubuhi wanaongezeana, muongezee nyingine, muongezee nyingine. Akanywa, akanywa, akalewa. Alipolewa sasa akamwambia, sasa ulikuwa unatuambia tutahukumiwa, sasa tunakuhukumu wewe leo. Walianza kumpiga mwinjilisti huko kwenye baa. Sijui kama unasikiaga, unakumbuka alikuwa Mjaluo. Wajaluo nao nawapenda sana. Alikuwa mwinjilisti mzuri, lakini akaenda kwenye baa akanywa. Akaja amevimba uso, Bwana asifiwe, ameumizwa. Bwana asifiwe, nilipigwa kwenye baa, Mungu anisamehe. Nikamwambia bado hajakupiga. Upigwe kwanza zaidi. Haleluya. Na wasikitikia wale ambao watakaobaki. Issue ni hapo. Haleluya. Unyakuo ukitokea, wale watakaobaki wanapopitia kwenye hiyo dhiki, hiyo dhiki itakomeshwa siku Yesu anarudi duniani kwa kuingia duniani kutawala. Haleluya. Sema amen, amen. Maana Kristo sahihi haji kwa kutawala, anakuja kwa kunyakua kanisa kwenye sikukuu ya matarumbeta. Amen. Akishalinyakua kanisa, hiyo ndio furaha yangu. Haleluya. Kanisa litachukuliwa, mimi nitakuwepo. Muulize jirani yako, na wewe je, utaenda au uendi? Mgeukie jirani yako mwambie, kama wewe uendi pole.
Sisi wengine tunayo tiketi ya kuondoka, tuna uhalali wa kuondoka, tuna uhalali wa kusikia parapanda, tuna sababu ya kuingia katika hiyo mbingu kwa unyakuo. Kuna unyakuo kwanza. Haleluya. Hatuendi kwanza milele na milele. Baada ya unyakuo tunaenda kwanza kwenye ile reception house. Tunaenda kwenye mapokezi, nyumba ya mapokezi. Yaani hatuendi kukaa milele kwanza, tunaenda kwenye mapokezi. Mapokezi yale ni 7 years. Miaka 7 ya kujua. We, Paulo, ase, mimi nilikuwa nakusikiliza Bwana, maandiko uliokuwa umeandika, hayo ndio mapokezi. Tunaenda kuongea na kina mtume Petro, tunamuuliza Petro, ilikuwaje baada ya Yesu kufufuka ukarudi tena baharini kuvua samaki? Atakwambia nilipitia kwenye mapito. Haleluya. Tutakutana na watu kule. Mimi mtu mwingine ambaye natamani nije nimuone kule, nimuone ni mtu anaitwa Abrahamu. Yule jamaa nataka nimuone. Wewe unampata mtoto una miaka 100, alafu unaambiwa mtoe, unawezaje kumtoa? Mimi na watoto 4, kumtoa mmoja sio rahisi. Jamaa liko tayari kumtoa huyo mmoja wa pekee, tena mpendaye. Wewe usifanye mchezo. Nyie jisifieni mnayo imani tu, lakini hamjafika hapo. Ila wapagani wana imani kuliko wewe, maana wanatoaga sio mmoja tu, wanatoaga wote kwa ajili ya kujenga gorofa mjini. Halo. Wengine wanaweza kawa nyewe mlishatolewaga, lakini Mungu akawaokoa, hamkufaga. Kwa sababu Mungu alikuita tangu mwanzo, alikuchagua tangu mwanzo, alikuweka wewe kuwa mali yake tangu mwanzo. Kwa hiyo vifo viliendolewa kukutafuta havikukupata, havijakupata kwa sababu ulikuwa ni chaguo la Mungu. Sema amen, amen. Kuna watu hapa walikuwa na watamani, maana sura yako ni hela. Alafu unatembea na baskeli au kwa miguu, wakati sura yako wanakuangalia, anasema yule ningelimpata huyu mimi milionea. Wanaenda Sumbawanga, wanaenda Tanga, wanaenda Nigeria, vitabu vyao vimejaa mihuri ya Nigeria kwa ajili ya kutaka wewe tu, nileteni nguo yake. Wamepeleka nguo, wakirudi wanakushangaa, ndio unazidi kunenepa, unazidi kuwa na afya, unazidi kustawi. Wanaondoka, wanasema mganga wa Ghana sio mzuri, wacha niende kwa mganga wa wapi? Wa Timbuktu. Timbuktu ni wapi? Mnajua Timbuktu huko Mali, sijui Mali, sijui ni Chadi, huko Timbuktu. Kuna jamaa kule amekaa kwenye shimo, hajawahi kuona jua, mganga. Watu wanamwendea kule. Anasema niletee hata nywele yake. Halo? Nywele yako inapelekwa huko Timbuktu. Anasema kila kitu. Alafu anasikia tu bado Mungu amekubariki umeolewa, bado Mungu amekubariki una watoto, bado Mungu amekubariki umefungua biashara. Wanashindwa kuelewa ulishachaguliwa, wewe ni mali yake aliyenipa Baba, hakuna wa kuninyang'anya wala hakuna atakayemtoa mikononi mwangu. Sema amen. Hiyo ndio furaha ya kuchaguliwa. Biblia inasema aliwajua tangu asili, aliwaita tangu asili, aliwachagua tangu asili, mfananisho na mfano wa mwanae. Na baada hapo akawahesabia haki tangu asili. Hujazaliwa umeshaitwa mwenye haki mbinguni. Geuke mwenzako mwambie usikasirike. Nilishaitwa, nilishachaguliwa. Haleluya. Haleluya. Sikukuu ya sita ikimalizika, inakuja sikukuu ya vibanda. Yesu ameshakanyaga ardhi duniani. Maana lazima akanyage ardhi, lazima arudi duniani kutimiza sikukuu inaitwa sikukuu ya vibanda, ile ya mwisho. Hiyo ya vibanda, atasimama duniani, atakanyaga mlima wa Mizeituni na ule mlima utapasuka. Kisha yule mpinga Kristo aliyetawala dunia kwa kudanganya dunia, kwa kujifanya yeye kuwa sawa na Mungu, yule mnyama anaitwa mnyama, yule kiumbe cha rohoni aliyevaa mwili anayesema yeye ndiye Kristo, atakayetaka kutengeneza duniani iwe nchi ambayo eti hapata kuwa na shida tena, atawadanganya wanadamu. Wakati huo Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake. Haleluya. Alafu kisha wale wote wenye chapa ya ule mnyama, waliobadilishwa fikira zao, akili zao, ufahamu wao, umkatae Mungu, umkatae Kristo. Acha niseme umkatae Kristo. Maana watakuwa wakati huo wanasema bado wanamwamini Mungu, kumbe Mungu anayemwamini sio Kristo. Watakapokuwa wameshindwa kumkubali Kristo, fahamu zao zitaingiziwa chip, Akili zao, nafsi zao zitachukuliwa, zitakuwa mateka wa yule mnyama. Na yule mnyama atawaingizia roho ya kumchukia mtu anaitwa Mkristo. Na ndio maana utasikia watu wengine wanakuambia mimi sio Mkristo, na amezaliwa kwenye Mkristo na anasema anatembea kwenda kanisani, anajiita sio Mkristo. Na Biblia inasema kama ninyi ni Wakristo basi ni mzao wa Abrahamu na warithi sawa sawa na ahadi. Sisi ni Wakristo. Hebu sema mimi ni Mkristo. Sema mimi ni mali ya Kristo. Watu wanachukia wakisikia wewe unajiita Mkristo. Hiyo tu wanachukia. Yule anayechukia kwa kuwa unajiita Mkristo, yule roho ya mpinga Kristo iko ndani yake. Tayari inafanya kazi ndani yake. Bado haijaruhusiwa kuwa na mamlaka juu yako, maana kanisa halijanyakuliwa. Siku wewe unaondoka, waliosalia ambao ni Wakristo waliochezea maisha yao, hawakuyafua mavazi yao, hawakuishi maisha ya kumpendeza Kristo, hawakuishi katika imani, waliishi katika maisha ya kupenda dunia zaidi kuliko mpenda Yesu. Biblia inasema wawili waliokuwa shambani, mmoja atataliwa, mmoja ataachwa. Wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye hekima. Hao watakaobaki, hii dunia itawachukia zaidi ya mara milioni wanavyochukiwa leo. Utachukiwa na ardhi, utachukiwa na watu, utachukiwa na serikali ya dunia, utatafutwa kwa vyombo vya dunia vya kitaalamu vikupate, vikupige muhuri usoni. Ukikataa watakutesa, watakuonea kwa vipindi vyote watakavyokupata. Kisha watakumwagia sijui tindikali, watakukata kichwa, maandiko yanasema. Ukifa kwenye kipindi hicho, Kristo akija kata kikanyaga dunia kwa ajili ya Israeli, hata kuja kwa ajili ya mtu tena, anakuja kwa Israeli peke yake. Kisha wakati huo wewe bado utakuwa umekufa, hautafufuka mpaka ufufuo wa miaka 1000 itakayokuja mingine. Inaitwa ufufuo wa pili, baada ya millennium, baada ya 1000 years za Yesu kutawala duniani. Na atakapokuja Yesu kutawala duniani, haleluya, anaposhuka anashuka na malaika mkuu. Kuna malaika anaitwa malaika mkuu. Haleluya. Hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20. Kuna malaika anaitwa malaika mkuu. Haleluya. Sema amen, amen. Wenye sauti sema amen. Kiswahili haijamuita malaika mkuu, but is a great angel. Mstari wa 20, mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Haleluya. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kudanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Baada hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za hao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasioisujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai baada ya ile miaka 1000, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Sema amen, amen. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata litimie ile miaka 1000.
Kuna watu wamekatwa vichwa kuanzia wakina Paulo. Paulo alikatwa vichwa na mitume wengine wamekatwa vichwa, mpaka wale watakaokuja karibu kabisa na unyakuo. Kuna watu wamekufa hapo Uarabuni, wamekatwa vichwa kwa sababu ya Ukristo. Wapo wengi sana. Na sisi wengine ambao hatujakatwa vichwa lakini tunaihubiri Injili kwa nguvu zote, tutaingia kutawala pamoja na Kristo miaka 1000 hapo Yerusalemu. Sema amen, amen. Kwenye ule ufufuo wa kwanza tutatawala pamoja naye. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kitu kingine ninachokiona kizuri ninachokimalizia hapa. Haleluya. Kwenye kuja Yesu kutawala miaka 1000. Haleluya. Atakapokuja, ukisoma Zakaria 12 na Zakaria 14. Naomba nikimbie huko mara moja. Zakaria 12, Waisraeli watakapompokea, mstari wa 10, Zakaria 12 mstari wa 10. Ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 9, mstari wa kwanza mpaka wa 9 ni habari ya Israeli na vita atakavyopigana na dunia. Mstari wa kwanza Zakaria mpaka wa 9 ni Israeli kupambana na dunia kwenye sikukuu ya Yom Kippur. Haleluya. Na hiyo nimewaambia ni unachosikia Gaza, Lebanoni, Yemen, Iran, ndo chanzo tunachokwenda huko. Ndo tunaenda huko. Saa hizi Urusi imeshaingiza miguu yake vitani. China imeshaingiza miguu yake vitani ili kutimiza maandiko ya Danieli 11 na Danieli 9 na Danieli 12. Imeshaanza kusogea yale mataifa makubwa yanayoitwa Gogu wanaokuja kutoka kaskazini, Uturuki, Iran, Afghanistani, mataifa yenye nguvu, China wameshaanza kusogea tayari kwa mikataba. Tuko tayari kukusaidia wewe mtu anayetaka kumwangamiza Israeli. Tuko tayari. Miguu pia ya Umoja wa Mataifa imeshakaa vikao, wanataka sasa wapeleke tu ajenda ya kusema Israeli avamiwe na mataifa yote ya dunia. Hiyo ndo Zakaria 12. Na wameshakubaliana Israeli ni mmoja katika mtu asiyefaa Umoja wa Mataifa. Haleluya. Na Umoja wa Mataifa pia umeshapitisha ajenda ya chip, umeshapitisha ili utawaliwe, uingiziwe chip mwilini yenye namba ambayo hautaweza kuuza wala kununua bila hiyo namba. Na hiyo imeshakubaliwa na nchi 195 duniani pamoja na Tanzania. Hatukwepi. Na Tanzania tumeshapewa kuwa tayari hiyo namba inakuja. Hutaweza kupanda ndege, hutaweza kusafiri na treni, hutaweza kupewa matibabu hospitali bila hiyo namba. Hii ni kumaanisha hautafika mahali ukaenda sokoni ukauza pale na kununua pasipo hiyo namba. Kwa nini? Wataweka vyombo vya kumonita. Ni vyombo tu kama siku hizi tunawekewa tu taa za barabarani, tunaona tu taa kwenye vyombo kama hivyo, wanaweka kamera, wanaweka kamera kadogo, utakaona kana dictate huyu anayo namba, huyu hana, huyu anayo namba, huyu hana. Unashangaa tu unapita, hamna mtu anajua ninayo, kwa sababu sio ile chapa inayoonekana usoni, inafichwa ndani ya mwili, inatakiwa iende kwenye DNA. Unapita unasema hakuna anayejua. Ule unapita tu, kamera imeshakupiga picha, kamera imeshatoa taarifa uko wapi, umekaa wapi, unaongea na nani. Unashangaa tu Land Rover ya polisi imekuja inakutoa katikati ya wengine, alafu unaambiwa umekimbia, umekataa chapa, hebu twende utueleze kwa nini. Hapo ndo kasheshe. Watu wanasema lakini huko Afrika haitawezekana. Ngoja nikwambie, hakuna mahali rahisi kama kwa mtu ambaye ana njaa kumkamata. Huku ambapo pasenti ngapi za maendeleo ya nchi mnangojea mpewe msaada, huku ndo rahisi kuliko nchi yoyote duniani. Labda uniambie ukajificha kwenye milima na kwenye mashimo ya wachimba migodi iliyofukiwa huko, ukakae huko, sijui utatoa wapi chakula. Kazi ni hapo. Sasa Umoja wa Mataifa umeshapitisha hiyo chip, iko tayari kuletwa duniani mwaka kesho, inaweza ikafanya kazi.
Wewe kaa tu niangalie hivi, ujue kwamba dunia inaenda kwa haraka haraka. Badilisha. Kama unataka kuoa, oa mwaka huu haraka. Kama unataka kuolewa, olewa haraka. Kama unashindwa kuvumilia, lakini kama unaweza kuvumilia, vumilia. Sema amen, amen. Kipindi kilichobaki hiki inawezekana ngoma ikakataa. Hilo napiga tu harusi hivi, parapanda inalia. Maana Biblia inasema itakuwa kama siku za Nuhu, watakuwa kila na kunywa, wakiona kuolewa, ghafla parapanda pap. Alafu mwanamume mwenyewe uliyempata ni mlevi. Ngoma iko hapo. Ndio unataka kuoana naye na wewe umeokoka. Unamwacha Yesu kwa sahani ya chips. Chap. Unakuja kanisani hapa unamkuta Mali hayupo, Charles hayupo, Rita hayupo, Mushi hayupo. Unaenda nyumbani kwangu hamna mtu. Alafu unasikia king'ora kinapiga, kikajiandikisha haraka. Tujue idadi ya watu ambao wamepotea. Na wewe unafikiri basi wacha niende kajiandikishe, kumbe umeingia kwenye mtego. Geukia jirani yako mwambie utakuwa wapi wewe. Haleluya. Nachokifurahia hiki. Haleluya. Kanisa la watu waliomwamini Yesu tutakuwa tumeshaondoka. Tuliosafishwa kwa damu yake tutakuwa tumeondoka. Wale watakaobaki shauri yao. Ila namwomba Mungu usije ukaachwa. Mwangalie mwenzako mwambie nakuombea. Hata Yesu alimwambia Petro nakuombea imani yako isije katindika. Amen. Na waombea, nyinyi hamjui nini mama yule anawaombea usiku kucha kuliko anavyoniombea mimi. Yule mama pale. Saa nyingine ananikera usiku, anawataja na majina yenu mnaombewa tu. Natamani aje alale kanisani awataje huku, lakini basi. Lakini kuna watu hapa hata kumwombea yule mama hawamuombei. Sawa, usimwombee, lakini yeye anakuombea. Mimi nikikukumbuka mna bahati. Maana mimi mwenyewe kuomba sijui kama yeye anavyoomba. Mimi nikiomba lisali moja nimetoa jasho. Yeye anaomba masaa 5. Sasa nitashindana na mtu kama huyu? Geukia jirani yako mwambie unaomba muda gani wewe? Inawezekana hata kuomba uombi, unalala tu kama mnyama. Tap, ukishaingia yani umeshakula tu ugali na usingizi uko kwenye kochi. Shauri yako. Jamani, nimewanyang'anya muda. Kitu ninachokifurahia, wale wanaoombewa na huyu mama wataenda. Utaishinda tu, utashinda majaribu yako ya wiki hii, ya mwezi huu, ya mwaka kesho, utashinda tu. Kama Yesu atachelewa, bado tutaendelea kukaa hapa na kuendelea kufanya kazi vizuri, na hatutarudi nyuma. Tutaendelea kuhubiri Injili. Na wewe kama ndio kilimo, nenda kafanye kazi yako, fanya, lakini usiache imani tu hiyo peke yake. Amen. Haleluya. Maana mimi sikubali bwana, ninyi nikutane na mpinga Kristo duniani. Nani? Mimi? Ah, wapi? Nimeshakutana nao hawa ambao ni feki feki wa hapa, wenyewe wananitoa jasho. Nije nikutane na ile jamaa limeshapewa mamlaka sasa miaka 7 ya kufanya dunia wote. Biblia inasema naye atapewa uwezo na yule mnyama wa kumfanya mtu aliye tajiri na maskini, aliye mkubwa na aliye mdogo, wafalme wa dunia wote kusujudia sanamu yake na kupigwa chapa katika vipaji vya uso vyao. Atawafanya, atapata nguvu isiyokuwa ya kawaida, yani ushawishi na nguvu ya kisheria, nguvu ya kiserikali na nguvu ya bunduki kukukamata. Uponi. Uponi. Na kusujudia sanamu, kuna kitu kitakachokuwa mbele yenu, mtaambiwa mkisujudie. Hatujui kiko wapi. Inawezekana kipo saizi, hatujaambiwa bado kwa lazima, lakini itakapofika wakati mtaambiwa hiyo sanamu muisujudie ya huyo mnyama. Inawezekana ipo duniani lakini hujajua ndio hiyo au sio hiyo. Lakini itakapofika lazima ni wale watakaobaki duniani. Maandiko yananiambia hivi wakati Yesu anakuja duniani. Haleluya. Sema amen, amen. Mstari ule wa 10 wa Zakaria anasema hivi, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi wa Israeli na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Maana yake neema imehama huku inahamia kule, kanisa limenyakuliwa, nao watamtazama yule waliyemchoma, nao watamwombolezea. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo itakuwa ni siku ya maombolezo kwa sababu watamuona Yesu.
Kwa uchungu, kama mtu amwoneaye uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Sura ya 14. Tazama siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka watagawanyika kati yao. Israeli pale patakapokuwa na vurugu na vita vikubwa, inaelezea hiyo vita. Na hapo Yerusalemu siku hiyo miguu yake Yesu itasimama, mstari wa 4. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki. Nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu, kwa maana bonde lile la milima litaenea hata Aseri. Naam, mtakimbia. Yaani siku hiyo watu watamkimbia Yesu kwa ule uwepo wake. Haleluya. Ukisoma kwenye Wathesalonike utakuta Yesu akataposhuka atamuua sasa yule mpinga Kristo na nabii wa uongo kwa pumzi ya kinywa chake. Alafu wale wote ambao tayari Yesu ameshuka, tutashuka naye. Tutakapokuwa tunashuka naye, tutakwenda kuhukumu. Biblia inasema tutaketi kwenye viti vya enzi vya Daudi baba yake, tutaketi pamoja naye na kuyahukumu mataifa. Haleluya. Kuyahukumu watu wasiomwamini Yesu watakaokuwa duniani wenye ile alama ya 600, ndipo tutakapowahukumu. Kipindi hicho wewe na mimi tunashuka na Yesu akikanyaga mlima wa Mizeituni. Haleluya. Baada hapo Yesu ndipo atakapoingia hekaluni na kuitwa Emmanuel au mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha tutakaa pamoja naye miaka 1000 duniani ili kutimiza miaka ile 1000 iliyokuwa ya uumbaji. Baada ya kumuumba mwanadamu, ile siku ya 7 Mungu akapumzika. Kutakuja hiyo miaka 1000 sasa Mungu aliyopumzika kutimia. Haleluya. Na atakapokuja dunia haitakuwa na magonjwa. Shetani atakamatwa, atatiwa gerezani, na yale miungu walio pamoja naye watatupwa wote katika ziwa la moto. Kisha sisi duniani pamoja na Yesu na Waisraeli waliosalia duniani watatawala hapa miaka 1000 na Yesu. Kwa hiyo kutakuwa na kuongezeka tena kwa wanadamu watakaozaliwa kupitia wale walioachwa hawakupigwa ile chapa 666, maana Israeli wataikataa. Haleluya. Ile miaka 1000 ndio naiangalia hapo, kutakuwa hakuna njaa. Sema amen, amen. Hakuna magonjwa, sema amen. Hakuna kilio, hakuna vita. Halafu kingine zaidi, hakuna kifo. Mwenye uhai anatawala. 1000 years hakuna mtu anakufa, hakuna kaburi la mtu anaenda kuzikwa. Sasa hapo ndio utagundua kwamba watu wataishi miaka ambayo Mungu alikusudia tangu Adamu. Haleluya. Ndipo utakapogundua huu mwili wa kuharibika ukiwa hapa duniani, Yesu akija tu hakuna mauti itakayokuvaa, maana mimi ndio ufufuo na uzima, atakuwa anatawala pale. Haleluya. Sema amen, amen. Sisi wengine tuliokuwa tumenyakuliwa hatuna hiyo problem. Wale Waisraeli waliobaki na wale waliokataa chapa yule mnyama waliobaki, miili yao, ule uwepo wa Yesu tu duniani unaondoa mauti ndani yao. Unashangaa tu una miaka 300 bado kijana. Unanielewa hiyo? Sema amen, amen. Unapiga miaka 400 ndo ndevu zinaanza ota. Uzeki Malia, uzeki. Masia anatawala duniani, unazeeka unaenda wapi? Hamna dhambi, hakuna shetani, hakuna kibwengo, hakuna makata, hamna mchawi, hakuna laana, hakuna magonjwa, hakuna mauti, hakuna kuzimu. Wote wamekamatwa, wameshikwa na mnyororo. Malaika mkuu akamwekea gerezani yule joka mkuu muhuri, hakuna kutoka hapo. Alafu unazeeka unaenda wapi? Mwambie mwenzako hata suruali haitachakaa. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Ngoja nikupe siri nyingine. Wakati Israeli wanatoka Misri, walio wazee walirudishiwa nguvu zao.
Wa miaka 80, 90 walikuwa kama wana miaka 35. Mnanielewa watu wa Mungu? Wa miaka 80 mpaka 90 utafikiri ni vijana wa miaka 30. Na mimi najua ndivyo ilivyo. Wakikuta tu wale Waisraeli makomando wa jeshi walioko pale, ndevu zao ni nyeupe, zitakuwa sio nyeupe tena, zitarudishwa kwa ujana. Ndipo ujana wako utakaporudishwa kama tai, watakapogeuzwa miili yao wakae na Masia for 1,000 years, watawale hapa duniani miaka 1000. Kwenye sikukuu ya vibanda. Kesho kutwa nitatengeneza kibanda hapa. Nitatengeneza, mtaona inavyokaa. Jumapili ijayo mkija hapa mtakuta kuna kibanda kimeanza. Sema amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kuingia kwenye kibanda, sasa tutalala kwenye vibanda. Wiki hii wengine tutalala ndani ya vitanda vyetu. Kuanzia tarehe 16 tutakuwa kwenye mabanda yetu. Geukia jirani yako mwambie utahama kwenye nyumba yako ya bati, kaa nje sasa. Tunataka kusherehekea. Kwa nini vibanda? Kwa sababu Israeli walipita miaka 40 jangwani. Ndio maana wanaambiwa mtajenga vibanda mkikumbuka baba zenu walipita jangwani, hawakuwa na nyumba, walilala kwenye vibanda na kwenye mahema. Na Yesu atakuja ataweka pale hekalu litakapokaa ni kama kibanda kulingana na mbingu. Kulingana na mbingu ilivyo ya mbingu na mbingu, Yesu atakuwa pale hekaluni kama kibanda. Lakini kabla hajaja hiyo sikukuu kubwa ya vibanda, Waisraeli wameamriwa wote, mwangalie kwenye video zenu, mtakuta Waisraeli wote wametoka ndani ya nyumba zao, wanalala kwenye nyasi. Na mimi nitaweka nyasi hapa. Kuanzia tarehe 16 nitalala hapa. Kuna kulala kwenye nyumba yangu kule. Nitamuita Mungu huku ndani. Asante kwa sababu niko tayari kutawala miaka 1000 pamoja na wewe wakati ukiwa hekaluni. 1000 years ya millennium nitakaa na wewe. Hallelujah. Amen. Hata usiposema amen, shauri yako, acha mimi nifurahie mwenyewe siku ya kukaa na mimi hapa. Wale watakaopenda kulala hapa watalala na mimi. Hallelujah. Sema tutakaa pamoja katika kibanda. Kama uji huku tengeneza ka kibanda, hata kile cha jikoni kang'ang'ania hapo hapo. Pale nyumbani kwangu nimetengeneza ya kwangu pale nje. Ninayo banda langu pale nje la nyasi. Natandika godoro pale nalala. Na hapa nitaweka moja zuri tu. Zuri tu hapa. Likae hapo madhabahuni. Kwani nini? Geukia jirani yako mwambie tutasherehekea sikukuu yetu ya 7. Haleluya. Dini zote hazijui hizo sikukuu. Dini zote zinajua Pasaka, Krismasi na nini nyingine, na mwaka mpya. Na sikukuu ya Jamhuri na Muungano na Sabasaba, nane nane na Nyerere Day. Mwambie mwenzako kuna kibanda pia. Hiyo ya kibanda, kwa sababu mimi na wewe tutakuwepo duniani na Kristo, kwa nini tusifurahie pia? Amen. Sema amen, amen. Hivi nikuulize swali, utakavyoniona wakati ule mimi nikiwa na Yesu, unafikiri nitafananaje? Unafikiri nitakaa nimechoka namna hii? Eti akida. Nitakuwa nimechoka namna hii? Huo utukufu ukinikuta nao kipindi hicho. Haleluya. Ninang'aa utafikiri jiwe la almasi. Linapitisha rangi huku na huku, huku na huku, huku na huku. Utashindwa kunielewa, niko na zambarau na bluu, nyekundu. Haleluya. Sema amen, amen. Mimi nishawahi kuona maono hayo kule walio katika Kristo Yesu sahihi, hata bado hawajavalishwa utukufu huu mkubwa ambao tunaenda kupata. Kule tu kwenye hayo maono nilishawahi kumuona Adam, nikamwona Eva, nikamwona nani, sijui Paulo nani, nikawaona kwenye utukufu ule. Yaani unajiuliza huyu ni jamani nani? Unamwangalia, ulishawahi kukaga mahali ukawa umezubaa unamwangalia mtu? Au hamjawahi kuzubaga? Nani alishawahi kuzubaa kwa kumwangalia mtu mahali? Unamjua ni jamaa yako, unamjua ni rafiki yako, alafu amefanikiwa. Alafu wewe umekaa na njaa kwenye nguzo ya umeme, unamwangalia hivi mpaka unaitwa jina na mtu, alafu unajisahau ni mimi naitwa, samani. Kumbe ulikuwa unamwangalia mtu fulani. Sasa ukifika mbinguni utamwangalia mchungaji Francis, unabaki hivi tu. Mpaka unaulizwa na Petro, mbona umezubaa? Anambia anamwangalia Francis, tulisota naye zamani kule kwa Mrombo. Haleluya. Kuna watu hapa watang'aa mpaka mtaamini nyie. Hivi mnafikiria huo utukufu wa mbingu unapoitwa wa mbingu sio wa kawaida? Sio wa kawaida. Tamani ifike hiyo siku na wewe uingie kwenye hiyo mbingu. Sema amen, amen.
Wacha kuogopa dunia hii. Hii dunia haikuwezi, lazima tuishinde hii dunia. Hii dunia tumeshapewa kuitawala, tutaiondoa ile hali ya kuonewa, haitakushinda hii dunia. Sema amen. Nangojea sikukuu hiyo. Nimeshaijua tarumbeta inakuja, Yom Kippur inakuja, na hiyo Sukoti inakuja. Inaitwa vibanda Sukoti. Haleluya. Sema amen, amen. Wangapi wanangojea na wao watawale na Kristo miaka 1000? Kwa kumalizia, namalizia hapa. Petro wa pili anasema sura ya 3. Anasema siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Mungu hakawii kutimiza. Haleluya. Sikiliza maneno haya. Sura ya 3 mstari wa 3 naanza. Mkijua ya kwanza neno hili ya kwamba katika siku ya mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hao watu hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwamo mbingu tangu zamani, na nchi pia zilifanyizwa kutoka katika maji, na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata siku ile ya Mungu na kuimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa na hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana kwenu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua haya, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu mkaanguka na kuacha utimilifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Anasema miaka 1000 ni sawa na siku moja. Haleluya. Ndugu zangu, ni ukweli tumefika mahali pa kumalizia miaka hiyo. Namalizia hapa, niwaruhusu mwende nyumbani. Amen. Dunia ilipoumbwa tangu Adam mpaka alipokuja Nuhu mpaka alipokuja Abraham ni miaka 2000. Tunaenda sambamba watu wa Mungu. Na siku moja kwa Bwana ni miaka 1000, na miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo kuanzia Adam mpaka Abraham miaka 2000. Maana ni siku mbili tayari. Kutoka Abraham mpaka Yesu ni miaka 2000. Siku nyingine mbili, maana yake siku 4 tayari. Haleluya.
Sema amen, amen. Hii ni kusema kutoka Adamu mpaka Yesu ni miaka 4000. Siku 4. Kutoka Yesu mpaka sisi leo tulipo hapa miaka 2000 tayari. Siku 2 zingine. Maana yake siku 6 zimeshakamilika. Tuna siku 6 tayari, na Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote, kila kitu kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 alipumzika. Ile ni lugha ya unabii kwamba kuna siku ya 7 inakuja, ambayo kazi ya kuihubiri Injili, kazi ya kuponya magonjwa, kazi ya kutembea duniani na kuanza kubariki watu itaisha. Mungu anataka atawale miaka mingine iliyobaki 1000. Na anaenda kupaa, anaenda kukaa Yerusalemu kwa miaka 1000. Sasa tumeshafika, tuna miaka 2023. Sasa hii tumeshapitiliza ile 2000, tuko 24. Kwa nini imefika 24? Hapo ndo kuna kizungumkuti. Tunasikilizana watu wa Mungu? Sema amen, amen. Kwa nini Mungu hakurudi haraka mwaka 2000? Yesu hakuja haraka. Ni kwa sababu Adam aliishi miaka 33 kabla ya kula tunda. Haleluya. Sema amen, amen. Miaka ile 33, 30 hakutenda dhambi. Mpaka alipofika 33 akala tunda. Ile miaka aliyokuwa Adamu bila dhambi, akampata mkewe Eva, Hawa, alimpata akiwa na miaka 30 tayari. Maana mwanamume aliumbwa kabla ya mwanamke. Akakaa kwenye nchi, kwenye Eden miaka 30 bila mwanamke. Mungu akaona acha nimfanyie msaidizi wa kufanana naye. Akamlaza usingizi, akatoa ubavu, akamfanya mwanamke. Akakaa na mwanamke miaka 3 bila dhambi. Ule mwaka wa 3 alipochukua watatu, mwanamke akachuma tunda akala, akampatia na mumewe, akiwa na miaka 33. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani akaishi miaka 30 mizuri bila huduma. Alipoingia kwenye huduma miaka 3 akaenda Golgotha akafa. Mnanisikia watu wa Mungu? Sema amen, amen. Kwa hiyo ile miaka ya Adamu aliyoishi na mkewe 33 ilimkosti Yesu kuja kuichukua hiyo miaka akiwa mwilini duniani. Sasa inawezekana inamkosti leo, ndio maana watu wanaona kama anakawia, ameacha kutimiza ahadi yake. Sasa hiyo miaka 33 hatujui inaishaje. Sasa hivi tuna 24. Na nisikiliza vizuri. Tumemaliza miaka 2000, sasa tumeshavuka tuna 24. Kufika 33 tuna miaka mingapi mbele? 24 mpaka 33 tuna miaka mingapi? 6. 9. Hey. 9. 24, 9, 33. Miaka 9, si ndio? Sema amen, amen. Chukua hiyo 9. Kuna miaka 7 iondoe ya dhiki kuu. Imebaki mingapi? Kasheshe iko hapo. Hii miwili jiwekeni sawa. Tunaenda sawa? Maana lazima amalize ile 33 ili aweke ufalme duniani wa miaka 1000. Maana aliingilia miaka 33 ya mtu aliyeaminiwa akaiharibu duniani. Sasa na mimi na wewe tuna miaka michache ya kujiweka tayari. Kama tuna 9, ondoa 7 ya dhiki kuu, maana haikuhusu hiyo 7. Unatakiwa unyakuliwe. Sema amen, amen. Piga mahesabu ya hiyo miwili, angalia usije ukachezea. Haleluya. Sisemi anakuja baada ya miaka miwili, lakini piga mahesabu. Kama Mungu anaangalia miaka 1000 ni sawa sawa na siku moja. Piga mahesabu vizuri. Haleluya.
Na uende uangalie matukio yanayoendelea leo, utajua tuna miaka mingapi? Miwili. Chipu ile ya kuweza kuingiza watu usoni itafanya kazi. Benki, hata mtoto wangu kule Ulaya, Marekani, ameniambia dadi, kule huku saizi benki zinafungwa. Hata yeye mwenyewe ameshachukua pesa zake anaziweka mfukoni, hamna tena benki zinaenda kufanya kazi Ulaya. Baba yangu ametama kunitumia pesa, ameshindwa mpaka leo, ni mwezi wa 3 huu. Kule benki zina collapse. Haiwezekani. Baba paka anakasirika, anasema sasa nitafanyaje? Hizi pesa ni nyingi, nitaka nikusaidie nikutumie. Ameshindwa. Tunaingia kwenye mfumo wa digital money. Pesa ambayo haitatembea cash. Sasa hizi tumeizoea kidogo, iko kwenye M-Pesa, nalipa pesa. Tunaenda nayo taratibu, utaambiwa kwenye simu hizi wanaweza kaiba. Itaingizwa kwenye chip ikae kwenye uso wako au kwenye mkono wako. Ulaya saizi wananunua vitu kwenye chip iliyoko mkononi. Wanaweka mkono juu ya kitu, wananunua vitu. Ingia kwenye Amazon, uliza Amazon, wanaonunua vitu Amazon, wanaweka mkono. Sweden watu wamekubali ile chip iliyoko kwenye uso wao na kwenye mkono, wanaweka foleni barabarani. Sasa miaka miwili ijayo Umoja wa Mataifa wamesema wataifanya iwe lazima. Jamani, ninayo video yake kikao cha Umoja wa Mataifa wanaongea. Waza, tutatoboa miaka miwili? Kazi iko ngumu hapo. Akida, tuna kazi ngumu, tuihubiri Injili. Na nielewa watu wa Mungu. Vita vya Gaza, vya Lebanon. Saa hizi nimewaambia Israeli wakimaliza hii sikukuu wiki hii, wanaimaliza hiyo tarehe 16. Wanasherehekea sikukuu ya vibanda. Wakimaliza tu, nisikilizieni maneno haya na rekodi yako pale. Wakimaliza hii sikukuu ya saba hii ya matarumbeta, vita Israeli walivyopania kuisafisha Iran vitapelekea hasira ya nchi za Urusi, Uturuki na nchi za Kiarabu ziende nyanyu, ili kutengeneza tena mfumo mgumu wa maisha. Pesa iwe ngumu, mafuta ya gari yamepanda, mchafuko wa hali ya hewa. Kanisa likae kwenye mkao wa kuondoka. Simama kwa miguu yako. Najua hiki kipindi hamtapiga makofi, maana wote mnatafakari. Maana wengine mnaweza mkafikiria saa hizi sijui nitafanyaje. Wewe kama hujaokoka anza kumpa Yesu maisha. Kama umeokoka basi asimamaye angalia asianguke. Maana Biblia inasema nitakutapika ukiwa vuguvugu. Simama tu, hebu inamisha kichwa, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naomba nitie nguvu kwenye majira kama haya. Bahari inapochafuka ya maisha, mwenendo wa dunia unapoharibika, nilinde na yule mwovu asiniguse. Nisafishe kwa damu yako na unipe uwezo wa kuyashinda majaribu yangu katika jina lako Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Tumemaliza. Mungu awabariki.